Katika dimba la Benjamin Mkapa anapata ushindi. Siwezi kusema kwamba afungwi, ameshawahi kufungwa, ameshawahi kupata suluhu, lakini asilimia kubwa Simba akicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa anapata suluhu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nikiri wazi kwamba Simba amestahili, Simba amedeserve kwa kila alichokifanya, kwa kila alichokipanga kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hatua aliyofikia.
Kwa ulichokiona katika mchezo wa jana Simba dhidi ya CS Constantine, umeiona vipi Simba iliyocheza jana, mchezo wa mwisho kombe la shirikisho hatua ya makundi?
Kwangu mchezo ulikuwa mzuri, ingawa sio kwa 100%, lakini lazima pia nikiri mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ambao ulikuwa umetengenezwa nafasi nyingi, lakini pia tatizo la Yanga, tatizo la Simba bado linakuwa lile lile. Simba inatengeneza nafasi nyingi, Yanga inatengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya ama bahati isiyokuwa nzuri wanashindwa kuzitumia nafasi hizi. Kwa maana hiyo, lakini overall ya mchezo Simba alikuwa beta zaidi kuliko Constantine. Kwa hiyo niwapongeze Simba. Nataka niseme kitu kimoja Bato, timu zetu za Tanzania nikizungumzia Simba na Yanga zina shida katika eneo la umaliziaji. Unaona kabisa Simba anapiga mashuti 20 total ya shuti. Mashuti 20, lakini mashuti matano ndo anakuwa on target. Lakini kwenye mashuti matano hayo, mashuti mawili ndo anakuwa magoli. Kwa maana hiyo unaona kwa kiasi kikubwa sana Simba naye ana shida ya kutokutumia nafasi vizuri. Lakini yote kwa yote Simba amecheza vizuri, Simba amestahili kushinda kwangu mimi. Hakuna namna nyingine ya kusema. Simba amestahili kushinda.
Amestahili kushinda.
Ya, na sio kushinda tu Bato, lakini Simba pia amefanikiwa kuzifunga timu zote kwenye hili kundi. Si naelewa vizuri? Sio kushinda tu, ila Simba amefanikiwa kuzifunga timu zote kwenye hili. Ameifunga Constantine hii ambayo ya jana, lakini Section sijui inaitwa, lakini pia amewafunga Bravos. Kwa hiyo ni kongole sana kwa Simba. Simba ameonyesha ukubwa wake. Kuna utofauti mkubwa sana wa timu ambazo zinacheza kwenye hatua hii na timu ambazo hazijawahi kucheza hatua hii.
Simba ameonyesha ukubwa wake. Sasa ni dhahiri ya kwamba Simba katika nchi yetu ndio timu kama mfano wa kuigwa katika vilabu vyote katika michuano ya kimataifa kutokana na mwendelezo wao mzuri katika michuano ya kimataifa. Robo fainali karibia ya sita mfululizo michuano ya kimataifa. Simba Sports Club wamekuwa na kipindi kizuri, mwendelezo mzuri kwa hivi karibuni. Sasa dhahiri ya kwamba Simba ni timu bora, mfano bora kwa wengine kumwiga.
Siwezi nikasema Simba ni timu bora moja kwa moja, lakini lazima nikiri kwamba kitu anachokifanya Simba katika mashindano ya kimataifa sio kila timu ambayo imefanya hivyo. Nimezungumza juzi, Tanzania kuna timu nyingi, Tanzania tuna Namungo, lakini pia Tanzania tuna Ihefu, Tanzania tuna Mtibwa Sugar, Tanzania kuna Coastal Union, lakini pia kuna Azam FC. Lakini hawa wote ukiwachukua hakuna hata mtu mmoja ambaye amefanya kile alichokifanya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi lazima nikiri kwamba kitu anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni kikubwa. Kila timu inatamani kufanya kile alichokifanya Simba. Kwa hiyo sina nafasi sana ya kuwazungumzia Simba, lakini nikiri kwamba Simba anastahili maua yake kwenye mashindano ya kimataifa.
Ukiangalia mchezo wa jana Simba dhidi ya CS Constantine, nadhani Simba walikuwa bora wapi hasa? Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi ama kimekufanya uitazame zaidi Simba ya msimu mpaka ukasema kwamba Simba imekuwa bora kwenye kundi lake?
Ubora wa Simba unaletwa kwamba ina wastani mzuri, ina wastani ambao kila mechi Simba inafunga goli, lakini pia inajitahidi, kuna baadhi ya mechi Simba hairuhusu magoli. Kwa hiyo hizo ni sababu ambayo unaweza kusema kwamba Simba kwa kipindi hiki yuko bora zaidi tofauti na msimu uliopita. Lakini pia umeniuliza eneo gani, eneo ambalo Simba jana alikuwa bora, lazima nizungumze kwenye eneo la midfield, wamecheza vizuri sana kina Yusuf Kagoma, lakini pia eneo la mbele japo lilikuwa na changamoto sana ya kumalizia nafasi, japo lilikuwa na changamoto sana ya kutokutumia nafasi vizuri, lakini niseme pia wamejitahidi. Unamuona mchezaji kama Kibu Denis jana, baada ya timu ya mpinzani wake kucheza low block game, wamelinda kwa muda mrefu sana, lakini Kibu Denis akawa na mbinu mbadala, ikaona sasa apige nje ya 18. Lakini Simba ukiangalia vizuri sana Bato, unakuja kuikuta Simba kwamba ni timu ambayo kila mchezaji anaweza akatoa mchango kwenye timu. Unaona kabisa jana kuna nyakati washambuliaji hao wamekwama, kuna nyakati watu hao wa mbele wamekwama, lakini unakuja kumuona mtu kama Shomari Kapombe ana overlap kutoka nyuma mpaka mbele, anakuja kufanya kitu ambacho kinakuwa na sahihi, anaipa nguvu Simba Sport Club. Dakika 90 anapelekea Simba kuwasababisha Simba kupata alama tatu.
Ametengeneza goli la kwanza, lakini pia ametoa assist goli la pili. Kwa hiyo kwangu mimi niangalie eneo la kuwa hatari zaidi ni eneo la namba 2 kuliko eneo la namba 3. Ukiniuliza nani man of the match anastahili kwenye mchezo wa Simba, kwangu mimi naweza nikakwambia Shomari Kapombe. The way alivyocheza, amejituma, ametoa jasho na damu kwenye timu yake. Kwa hiyo kwangu mimi nasema inatosha jana Shomari Kapombe kuwa mchezaji bora. Lakini pia mafullback wa pembeni wana namna ya kujifunza kutoka kwa nani? Kwa Shomari Kapombe. Unaona kabisa Shomari Kapombe anakimbia mpaka final step, yani kusema eneo la mwisho anakwenda anapiga cross, anakwenda kupunguza mabeki wa timu pinzani, lakini pia amekuwa na uwezo wa kufungua ngome. Kwa hiyo unamuona kabisa Shomari Kapombe jana ameamka vizuri, amecheza vizuri. Kwa hiyo nikasema anastahili kuwa man of the match. Lakini bado lazima tu tukubali kwamba wana Simba wana kitu cha kuambia wachezaji wao. Unaona jana wamekosa magoli mengi sana. Kwa hiyo unapokuja kucheza na timu ambayo inakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Constantine, unaona kabisa Simba kwenye eneo la washambuliaji litakwenda kuwakosi baadhi ya mashabiki wao. Unaona kabisa msimu nani mechi iliyofuata eneo la nyuma lilikuwa ndio lilikuwa na shida, ukizungumzia mtu kama Che Malone Fondoh, lakini jana umeona kabisa eneo la ushambuliaji ndio limekwenda kuiangusha Simba zaidi, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana unamuona Simba alikuwa anastahili kupata zaidi ya goli mbili. Kwa hiyo kwangu mimi niseme nimewapongeza, wamecheza vizuri na wamestahili kushinda mchezo wa jana, pointi 3 muhimu sana nyumbani.
Wanastahili pongezi
Ya, wanastahili sana pongezi Simba Sport Club.
na wanastahili heshima ya nchi. Unaona rais wa Tanzania Mama Samia jana mwaga sifa nyingi sana kwa Simba akiwa Dodoma. Simba imeiwakilisha nchi vyema, Simba imewaheshimisha Watanzania. Kwa hiyo tunaungana na mama sasa kwamba Simba imeheshimisha nchi. Mama amesema hivyo.
Hayo yote kazungumza, ngoja babu, basi ushaanza tayari.
Wewe ni nani upinge?
Shida ya bato tu hapo. Yaani wewe unataka kuchokonoa kwamba una lazima mimi kuna tempa niende nayo.
Sasa huwezi kupingana na mama.
Ngoja basi bato. Rais akatoa pongezi kwa Simba. Hayo mambo sijui timu bora, rais hawezi kusema.
Imeheshimisha nchi. Simba imeheshimisha nchi.
Anyway, mwana mpira wote lazima ipongeze Simba Sport Club. Anyway, mtu yoyote ambaye anajua mpira lazima ipongeze Simba Sport Club.
Kwa kitu hicho kifanya.
Na sio lazima tu ni mapenzi ya mpira kwa alichokifanya Simba, lazima umsifie. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano naye pia ameonyesha ni namna gani mpira ameuelewa, ni namna gani anautambua mpira. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha ni namna gani uzalendo unahitajika kutumika hususan katika timu ambazo zinatoka katika nchi ya Tanzania. Alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yoyote naye anapaswa kuiga, kwa sababu Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Simba kuna nyakati ilikuwa afanye vizuri, tulikuwa tunamkebei, tulikuwa tunamdhihaki, lakini for this time lazima tukubali kitu anachokifanya Simba, na ndio maana unamuona mtu kiongozi wa ngazi ya juu kabisa anaamua kwenda kuipongeza Simba Sports Club. Vipi kuhusu mimi Dossa ambaye nipo tu huku mtaani, nipo tu Uswahilini? Kwa hiyo mimi niseme kama Watanzania wataamua kuungana na Mheshimiwa Rais, basi na wao pia wanastahili kuipongeza Simba Sport Club.
Wana haki ya kuipongeza na wananchi Simba Sports Club.
Nimesema kwa watu wanaofuatilia mpira, kwa watu wanaojua mpira.
Sasa
Bato, kuna watu wanaamua kuingia kwenye mpira kwa sababu kuna timu zao. Kuna watu wanaamua kuingia kwenye mpira kwa sababu kuna watu wanawasemea, si ndio? Lakini ukiamua kuingia kwenye mpira moja kwa moja, basi hakikisha na Mungu akifanya vizuri umpongeze. Uhakikishe Azam FC akifanya vizuri umefanyaje? Umpongeze. Na haya ndio maendeleo kwenye mpira. Tusibakie tu kwa sababu na Mungu akafanya vibaya basi uende ukamkashifu. Tusibakie tu kwa sababu Ihefu kafanya vibaya wewe uende ukafanyaje? Ukamkashifu. Mwenye macho Waswahili wanasema ambiwi.
Tazama.
Mwenye macho ambiwi.
Tazama.
Mwenye macho ambiwi. Mbona unajibu kwa uoga?
Tazama.
Au na wewe umepoteza matumaini?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sema.
Wewe ndio umepoteza matumaini, lakini sio mimi.
Au na wewe umepoteza matumaini?
Wewe mwananchi ndio umepoteza matumaini.
Matumaini ya kuishi au?
Si ya kimataifa upo?
Huko sisi tushamaliza.
Ndio ushapoteza matumaini.
Sio tumepoteza, yani sisi tumepoteza matumaini. Yani tumeshamaliza. Hey. Kwa hiyo mimi niseme kwa alichokifanya Simba kwangu mimi kilikuwa ni bora zaidi dakika 90 walizozifanya.
Hivi unaweza kusema kwamba kwa msimu huu mpaka hapa tulipo sasa hivi, kwako Dossa, upande wako, Simba anamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi, yuko kileleni, anaongoza ligi. Haya, kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho anamaliza anaongoza kundi lake kwa kipindi hiki mpaka sasa hivi. Tunasema kwamba Simba sasa ndio klabu bora kwa sasa hivi. Mpaka sasa hivi Simba ndio klabu bora kwa sasa hivi Tanzania, kutokana na ligi wanaongoza wao, Kimataifa kwenye kundi nao wamemaliza, waongoza wao.
Unajua Bato wewe una shida sana.
Kwa nini?
Yaani Bato una shida. Yaani Bato una maswali ya kiuchokozi.
Sasa vitu vinaonekana.
Bato una maswali ya uchochezi.
Vitu vinaonekana Dosa.
Wewe unalazimisha vipi kwamba nikiri kwamba Simba ndio timu bora?
Kwenye ligi wanaongoza wao, msimamo wa ligi.
Ndio.
Kimataifa kwenye kundi wameongoza wao.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wako unaonaje?
Kwa hiyo nataka niseme kwamba kimataifa pia Simba ni timu bora.
Mimi sijakulazimisha useme, ndio maana nimekuuliza.
Naona kijiswali chako kinajirudia rudia. Mimi nimesema ngoja basi.
Wewe ni mtu wa football Dosa.
Mimi nimesema ubora wa Simba unaletwa kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania anaongoza nani ligi.
Ligi
Lakini kwenye kimataifa Simba haongozi ligi, ila anaongoza nini?
Kundi ndio.
Kundi. Sawa. Kwa hiyo hii inatosha kwamba kwa anachokifanya Simba kila timu inatamani naye kufanyaje?
Kwa hiyo ndio timu bora ya nchi sasa kwa sasa hivi.
Kufanya. Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Sasa ligi wanaongoza wao, kundi kimataifa wameongoza wao. Sasa ndio bora wa nchi kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri kwenye nchi yetu. Sasa kuna mwingine Dosa?
Ngoja tusubiri msimu uishe. Tusubiri msimu uishe.
Mimi sijazungumzia msimu umeisha, nimekwambia mpaka sasa hivi tulipo sasa hivi Simba ndio klabu bora kwa sasa hivi unavyoona.
Mimi nimesema kwa anachokifanya Simba ni bora. Kwa hiyo nikiendelea kusema Simba ndio timu bora pekee itakuwa pia nimeongeza maneno. Ili Simba awe timu bora kwanza lazima wahakikishe wanachama wake. Lazima wahakikishie mashabiki wao kwamba sisi tunakuwa timu bora kwa sababu tumechukua kombe la ligi. Sisi ngoja basi,
Mimi nimezungumzia sasa hivi Dosa, mbona unaenda mbali kabla ligi haijaisha Dosa?
ngoja basi Bato.
Unanikimbia?
Nimesema ili Simba wahakikishie mashabiki wake kwamba Simba ni timu bora. Ili Simba wahakikishie wanachama wake kwamba Simba ni timu bora. Simba anatakiwa kwanza kubeba ubingwa wa ligi. Lakini Simba pia anahitajika kutoka robo finali kwenda nusu. Huo ndio utakuwa ubora wa Simba upo.
Kwa hiyo wewe unakataa kusema kwa Simba mpaka sasa hivi sio bora. Pamoja
Simba ngoja basi. Simba kwenye ligi kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko huu tuliofikia wa 15, Simba ni bora.
Kwa hiyo Simba ni bora kwa sasa hivi kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Ngoja basi nielewe. Simba kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 15 mpaka sasa mimi naweza nikasema Simba ni bora. Kwa sababu Simba ndo anaongoza ligi. Kwa hiyo anataka kuongoza wewe kwamba Simba ni timu bora Tanzania, hayo ni ya kwako.
Sasa kama anaongoza ligi ya Tanzania, kwa nini asiwe bora Tanzania?
Ligi haijaisha.
Nimezungumzia kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nimesema kwa ubora wa Simba unatudhibitisha kwa sababu anaongoza nini?
bora.
Ligi. Lakini angalia Simba naye kwenye ligi anaongoza pointi ngapi? Hiyo hiyo moja tunaweza tukakubali hiyo moja inaweza ikampa ubingwa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kupata ubingwa mpaka kwa nini? Kwa magoli. Lakini lazima tukiri ligi bado ni ndefu sana. Kama ikitokea Simba amemaliza ligi na kuwa bingwa, basi mimi nitakutafuta Bato, nitakuja kuambia Simba, nyinyi 24 25 nyinyi ndio timu bora kwenye nchi ya Tanzania.
Hivi kufanya vizuri kimataifa kwa Simba kunaweza kukawapa moto zaidi wa kuja kufanya vizuri kwenye ligi pia.
Simba wenyewe. Yeah.
Kunaweza kukawapa hari.
Yeah, ndio.
Na kufeli kwa Yanga kimataifa kunaweza kukawadidimiza kwenye ligi pia.
Mipango sasa hiyo. Hiyo ni mipango.
Nimezungumzia kwa Simba umesema ndio. Lakini pia nimezungumzia kwa Yanga kwa sababu tunaamini ya kwamba ukifanya sehemu vizuri unapata nguvu pia ya kupambana zaidi, ya kuonyesha kwamba una kikosi bora, wewe timu bora. Lakini ukifeli sehemu moja kuna tamaa fulani unakuwa unakakosa hivi. Kuna mpaka sasa hivi wananchi kuna kawasiwasi fulani ambacho tayari wanacho baada ya kutolewa kimataifa. Kwa hiyo nimekuuliza kwa Simba ndio, kwa Yanga kutolewa kimataifa, hii inaweza ikaingia ikawa shida kwa timu yenu kufanya vibaya kwenye ligi pia.
Bato unauliza swali refu sana. Lakini nataka nikujibu kwa kutumia knowledge yangu. Ndani ya uwanja au ndani ya timu kuna kitu kinaitwa spirit winning. Si ndio? Au hari. Watu wa Mbagala wanasema hari ya kushinda. Kwa hiyo kitu anachokipata Simba kinaitwa ni spirit winning. Kwa hiyo hiki kama kikiendelea kumjenga, ina maana focus ya kule kimataifa anaweza kaja kuihamishia huku. Na kuna asilimia nyingi kwamba mechi moja unaposhinda hiyo inakufuata pia inakupa matumaini ya kufanyaje, ya kushinda. Kwa hiyo kama itakuwa Simba ameshinda jana, ina maana mchezo mwingine ujao anaamini kwamba mimi nakwenda kushinda. Lakini umezungumzia kuhusu upande wa pili, nikimaanisha Yanga. Wasiwasi kwenye maisha lazima upo na ukosekani. Ukimwona binadamu hana wasiwasi, huo sio binadamu, huo ni shetani.
Binadamu yoyote lazima awe na wasiwasi, lakini binadamu yoyote lazima awe na nini? Na makosa. Yanga kafanya makosa kwenye CAF Champions League, na yale makosa kayafanya mchezo wa kwanza ambao amecheza na nani? Na Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa, si ndio? Lakini makosa yale yamekwenda kumnyong'onyeza nguvu, amekwenda mpaka wapi? Algeria, akaenda kuendeleza yale yale. Lakini wakakaa wakajitathmini nini kifanyike, wakakaa kwenye viwanja vya mazoezi, wakakaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakarudi ambao wamekuwa bora, wakapata pointi moja nchini wapi? Kongo. Wakaja nyumbani wakapata alama 3. Wakaenda nani Mauritania dhidi ya Al Hilal wakapata alama 3. Kwa hiyo kuna kitu ile spirit winning umeona imeingia ndani ya Yanga. Kwa hiyo hii kama ukipata sehemu yoyote, hata ukiamua upande wa pili pia inakupelekea kwenda kufanya vizuri. Lakini lazima pia nikiri kupitia Battle TV na Sanga, ligi ya NBC msimu huu ni ngumu sana sana, sio kwa Simba, sio kwa Yanga, sio kwa Azam wala sio kwa Singida. Ingawa hawa hizi nilizozitaja ndio zina matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa. Ingawa hizi nilizozitaja ndio timu ambazo zina nafasi kubwa sana kucheza mashindano ya nini? Ya kimataifa. Lakini lazima niwaambie, nazungumza kama mdau wa mpira, ligi ni ngumu sana, timu zimejipanga. Simba yuko juu kwa alama moja, lakini mwambie asijiamini moja kwa moja. Yanga anazidiwa pointi moja na zidi ya Simba, lakini naye pia mwambie asijiamini moja kwa moja. Singida amekuja vizuri. Singida ukimwangalia Singida, kitu ambacho kimemnyong'onyeza pekee mpaka hivi sasa ni kupoteza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga. Lakini kama ungechukua pointi 3 za Yanga ukampa Singida, kama ungechukua pointi 3 za Simba ukimpa Singida, Singida sasa hivi ingekuwa nazungumzwa kwa story nyingine. Lakini bila kuwasahau Tabora pia wana surprise. Unaona kabisa wamekwenda kumwadhibu Yanga goli 3. Ni moja ya maendeleo sana kwenye timu yao. Lakini angalia position Tabora alokuwepo. Kwa hiyo lazima tuzungumze. Tusiseme kwa sababu tumetolewa kwenye mashindano ya nini? Ya CAF Champions League, tunakuja kuendeleza huko kwenye ligi ya NBC. Lazima tuambie viongozi, ligi ya NBC ni ngumu sana. Tunahitaji wachezaji wajitume kwa dakika zote 90, lakini pia tunahitaji wachezaji watoe walichonacho kwa 100%. Tunahitaji technical staff iongeze mbinu zaidi. Tusende kuamini vitu ambavyo vipo, kwa sababu Waswahili wanakuambia usiamini nini? Vicheko. Usiamini hiko kicheko kinaweza kikakuliza. Mimi niseme Batu na Sanga, ligi ya msimu huu ni ngumu sana. Yoyote kwenye zile top 4 na nafasi ya kuchukua ubingwa.
Hivi kuondolewa kwa Gamondi inaweza pia imeleta shida ndani ya Yanga. Kuja kocha katikati ya mashindano, hii ni shida.
Kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi fulani naweza nikasema lazima uathirike. Unaona kabisa Mwalimu Said amekuja kuchukua timu katikati ya nini? Ya mashindano, ukizungumzia CAF Champions League. Lakini hata huko kwenye ligi ya NBC pia amekuja kuchukua timu katikati ya mashindano. Kwa hiyo niseme project ya Mwalimu Gamondi ndio kwa tumeanza nao ya msimu. Mwalimu Gamondi ndio alikuwa ameanza na nini? Na pre-season tunaweza tukasema. Lakini hatuwezi tukazungumzia zaidi masuala ya Mwalimu Gamondi kwa sababu hivi sasa hatuko naye. Ila huyu alikuwepo naye lazima aelewe mikakati yake ni nini. Lazima aelewe mipango yake ni nini. Na lazima ajue kwamba hii ligi ya NBC ni ngumu sana. Nimesikia maelezo yake Mwalimu Saidi amesema tumeshindwa kufuzu kwa sababu ligi ya NBC ni rahisi sana.
Ni rahisi, anakuambia sio, kuna ligi kubwa kama ligi ya NBC haiwezi kuifikia ligi ya Afrika Kusini, ligi ya Morocco, Tunisia, Misri. Amezungumzia hizo kwamba ligi ya NBC ligi ya kawaida. Sema mama, sasa huu mwalimu watu wanajaribu kuongeongea mitandaoni huko.
Mimi naungana naye mwalimu kwa alichokisema, naungana naye. Amesema ligi yetu sisi ni tofauti na ligi ya Morocco. Kweli sio kweli? Nakuuliza wewe.
Wamezidi ubora kweli.
Ha?
Kweli.
Ligi yetu sisi ni tofauti na nani? Na Misri. Kweli sio kweli?
Kweli.
Bado nakuuliza wewe na Sanga.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Ligi yetu sisi ni tofauti na wapi? Amesema Algeria.
Lakini visingizio.
Ngoja basi.
Sio visingizio.
Kweli sio kweli? Ngoja. Kweli?
Kweli.
Kweli sio kweli? Akataja ligi gani nyingine?
Afrika Kusini.
Kweli sio kweli? Kweli. Lakini lazima pia tumkumbushe Mwalimu Saidi. Ngoja Bato, usitake kudakia. Usiwe kama maharage, kazi yako kurukaruka. Lakini lazima tumkumbushe Mwalimu Saidi. Kama yeye anakubali hizo ligi ni kubwa na ni bora sawa, lakini tujiulize vipi kuhusu Al Hilal alofuzu
Ni kubwa.
Kutoka sehemu ambayo ligi haichezwi kabisa.
Ngoja, umenielewa? Umenielewa Bato? Shida yako wewe Bato.
Mimi nakuelewa
Ngoja, shida yako wewe Bato, hoja huna.
Hapana, mimi nakuelewa. Umeingia sehemu penyewe kabisa. Vipi Al Hilal ambao sasa hivi wanacheza ligi ya Mauritania ambayo haipo hata kwenye top 10? Kafuzu. Haya, sisi vipi? Visingizio. Kwa nini Ramovic
Nimesema ngoja basi, kitonga sikiko kwangu.
kiko kwako ndio.
Mimi nimesema mimi naungana na Mwalimu Saidi
Kusema ligi ya Tanzania iko chini.
kusema ligi ya Morocco ni ngumu kuliko yetu, sawa, kwa sababu ligi ya Morocco mara kwa mara inatoa bingwa wa Afrika, lakini ametaja ligi ya South Africa na ni kweli ligi ya South Africa inatoa bingwa wa Afrika.
Yetu ndio. Ndio. Ndio.
Akataja ligi ya wapi nyingine? Ligi ya Misri ambayo ndio ligi ambayo inaongoza kutoa mara nyingi bingwa wa Afrika. Lakini akataja ligi ya Algeria. Kweli usimkatalie.
Lakini kuna ligi ya Mauritania ambayo
Lakini muulize, ngoja, sio ligi ya Mauritania. Wewe muulize Mwalimu Saidi. Sawa, kwa hoja yako hiyo mimi nimekubali. Lakini vipi kuhusu Al Hilal ambaye anafuzu hatua robo finali ambaye yeye hana nchi ya kuishi?
Kabisa.
Sawa, wewe ndo unatakiwa ukamuulize nani?
Na vipi Yanga ya misimu miwili ambayo ilicheza CAF Confederation Cup finali, CAF Champions League robo finali, walikuwa wanacheza kwenye ligi ipi?
Wewe ndo unatakiwa ukamuulize Mwalimu Saidi.
Simba ambao wamefuzu hatua robo finali, wao wapo kwenye ligi hiyo hiyo ambao unazungumzia ndogo, na imecheza na vilabu hapo vinacheza kwenye hizo ligi kubwa ambazo amezitaja Ramovic. Kwa hiyo hizi ni dalili za Ramovic kufeli.
Inawezekana. Ngoja basi, ngoja.
Au sio?
Wewe ndio umesema.
Hizi dalili za Ramovic kufeli nini?
Basi Bato ushaanza.
Sio kuanza, bali panaonyesha
Shida ya Bato ndio hiyo tu. Ushaanza. Mimi nimesema wewe kupitia Battle TV, wewe kupitia Nasanga TV, nendeni mkamuulize mwalimu vipi kuhusu Simba alofuzu robo finali mara 7 mara 6 mfululizo.
Ramovic inawezekana anajitetea hapo.
Ngoja basi. Si ndio nimekupa wewe homework?
Wewe unaungana naye? Homework wewe ukiwa unaungana naye.
Mimi nimekubali kwa hoja zake, lakini na mimi nina maswali ya kumuuliza. Si ndio? Mimi nina maswali ya kufanyaje? Inawezekana Mwalimu Saidi, inawezekana amekuja lakini kaa juu historia ya Tanzania.
Kabisa.
Inawezekana Mwalimu Saidi amekuja ikawa hajui historia ya Simba na Yanga.
Kajichanganya.
Sijui umeelewa? Sisi wenyewe Yanga tushacheza fainali ya Afrika. Sisi wenyewe na nani Yanga tushacheza robo fainali ya CAF Champions League. Lakini nenda kwa mtani wetu, maisha yake ni robo fainali.
Leo nilikuwa namsikia ndugu yako Mikoi anakwambia ya kwamba huyu Ramovic mwezi mtukufu wa Ramadhani ataenda kuufungia kwao, hana muda. Kwa hii ambacho amekizungumzia hapa, hii shaita shida.
Hayo ni maoni yake Mikoi, hayo ni maoni yake. Tunaheshimu maoni yake. Mwanzo alishawahi kusema Mwalimu Saidi hawezi kufika Christmas. Na akafika, lakini baada ya Christmas ilipofika akasema Mwalimu Saidi hawezi akafikisha nini mwaka mpya, na yote amefanyaje ya mafanikio. Kwa hiyo sasa amebuni jambo jingine, tuheshimu mawazo yake. Lakini mimi nataka nikubaliane na Mwalimu Saidi kwa alichokisema, lakini na mimi nina maswali ya kumuuliza Mwalimu Saidi kwamba inakuwaje ligi dhaifu alafu inapeleka mtu robo finali mara 7 mfululizo?
Mfululizo kabisa.
Inakuwaje ligi yetu ni nyepesi alafu timu kutoka Tanzania inaongoza kundi ambayo kuna bingwa wa Afrika? Unaweza kunisaidia Bato hivi?
Ndio maana mimi nikakuuliza kwa sababu huenda Ramovic kajichanganya baada ya kuona ya kwamba katolewa, anatafuta namna ya kujitetea kwa wananchi na viongozi wa Young Africans.
Maisha ya binadamu kujitetea kupo. Hakuna binadamu ambaye asijitetea. Wewe leo ukisimamishwa mbele ya Mola wako pia utajitetea. Wewe si ndo Bato kwa unampigisha dosi sio tena, sio mimi. Wewe si ndo unaandika nani? Unanyonga vichwa vya habari, sio mimi. Maana kuna kichwa chako cha habari kimoja nimewahi kukisoma ukasema, ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Wewe bwana wewe, kichwa cha habari kipi Dosa? Sikiliza bwana, wewe unataka kipi kifanyike ndani ya Young Africans ili mambo yaende vizuri? Unaona kipi kifanyike?
Bato kakimbia. Bato kakimbia.
Unataka kipi kifanyike ndani ya Young Africans?
Umekimbia sio?
Maana visingizio vishaanza mapema hivi. Kocha anakuambia ligi dhaifu. Ligi hiyo inashika nafasi ya 6 kwa ubora wa Afrika.
Mimi nataka nimwambie Mwalimu Saidi aendelee kuinoa timu yake.
Aache visingizio.
Aendelee kuinoa timu yetu. Huko tunapoelekea kwenye ligi ya NBC msimu huu ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna namna yoyote ya kutafuta ubora kwa wachezaji wake. Kuna namna yoyote ya kutafuta mbinu mbadala kwa wachezaji kuhakikisha, kwa sababu ili sisi tuwe bora, kwanza hesabu ya kwanza sisi kucheza kushinda michezo yote. Na ili Mwalimu Saidi aje kuhakikishia Watanzania nikimaanisha wa timu zote, wawe wa Azam, wawe wa Simba, wawe na timu nyingine, kwamba yeye ni kocha bora, lazima aende akamfunge nani? Akamfunge mtani wake. Kwa hiyo nimtakie Na nimwambie ligi yetu ni ngumu, na ligi yetu ina ushindani mkubwa, na ligi yetu imetoa mtu anacheza CAF Champions League robo finali zaidi ya mara 4, na ligi yetu pia imetoa mtu ambaye kaenda kucheza mpaka finali Afrika juzi kati.
Simba Sports Club, Yanga Africans.
Kwa hiyo lazima heshimu sana ligi ya kwetu. Ligi ya kwetu ni bora. Lakini lazima pia Mwalimu Saidi haendelee kutambua uwepo wa wawekezaji wetu ambao leo hii wawekezaji wetu wameifanya ligi yetu kuwa vivutio. Leo hii tunaona wachezaji wakubwa kutoka Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini wanakuja kucheza chetu.
Hapa.
Zamani ilikuwa sio rahisi mtu kutoka ligi ya Morocco kuja kucheza Tanzania. Zamani ilikuwa sio rahisi mtu kutoka ligi ya Afrika Magharibi, nikizungumzia ASEC Mimosas, nikizungumzia vilabu kutoka Ghana kuja kucheza nchi. Lakini angalia hivi sasa Yanga inamiliki mtu ambaye amechukua MVP katika ligi ya Morocco, si ndio? Anamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini pia anamzungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia anamzungumzia Charles Ahoua. Ni wachezaji bora sana, lakini bado kuna wachezaji wengine bora, lazima tuheshimu hii. Kwa hiyo mimi nimwambie ligi ya kwetu ni bora, na ligi ya kwetu ni ngumu sana, na ligi ya kwetu pia ina ushindani wa hali ya juu.
Dosa wanakwambia mpaka sasa hivi mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anajuta kafata nini kwa wananchi Yanga Africans. Anakwambia anajiuliza mara mbili mbili, anasugua kichwa chake kwelikweli. Sio mazoea yake kuishia hatua ya makundi. Anakwambia yeye kawaida yake kashazoea robo finali akiwa na Mnyama Sports Club. Ni huenda hata mwamba Lusaka sasa hivi yuko kwenye kipindi cha majuto, yani hayuko sawa, sababu so kawaida yake kuishia hapo hatua ya makundi kimataifa.
Bato, maisha ya mpira ni kama vile maisha ya watumwa. Maisha ya mpira sio maisha ya kukaa sehemu moja. Maisha ya mpira unahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeona wachezaji wengi sana wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anachofanya Clatous Chota Chama kwake haiwezi ikawa ni majuto. Kabla ya kuwa Simba kuna klabu huko alikuwepo. Lakini pia alitoka Simba akaenda kucheza wapi? RS Berkane. Ametoka RS Berkane amekuja Simba. Ametoka Simba amekwenda Yanga. Na haya ndio maisha ya mpira. Kabla ya Cristiano Ronaldo kuwa kule Al Ittihad ya nani? Ya nchi za Kiarabu, lakini alikuwa Lisbon Ureno huko. Si ndio? Baada ya kutoka Ureno akaenda wapi? Uingereza, akiwa akicheza wapi? Manchester United. Baada ya kutoka Manchester United akaamua kuhamia wapi? Spain kwenda kuitumia Real Madrid. Ametoka Spain akahamia Italy kwenda kucheza Juventus. Lakini baada ya kutoka hapo akaamua kurudi wapi? Manchester United. Ametoka Manchester United akaamua kwenda wapi? Haya ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo kwangu mimi anachokifanya Chama kiko sawa, ila ninachotakiwa kusema kwamba maisha ya Chama ndani ya Yanga ni mafupi sana kuliko maisha ya kunguru aliyokuwa juu ya mti.
Maisha ya Chama
Ni mafupi sana kuliko maisha ya kunguru ambaye yuko juu ya mti.
kipindi cha majuto. Kwa hiyo hata viongozi wa Yanga kama wako kipindi cha majuto. Kwa nini walimsajili mchezaji kutoka Simba, mchezaji ambaye aliamini atakuja kufanya makubwa ndani ya Young Africans, lakini wananchi kama naona kabisa fedha imeenda bure ile, mshahara mkubwa analipo Mwamba Lusaka.
Bato, mimi sizungumzii majuto.
Sasa ndio maisha mafupi.
Ngoja basi.
Sasa maisha yakishakuwa mafupi, sehemu inaonyesha kwamba
Maisha ngoja. Kwa maana hiyo mtoto akizaliwa leo akifariki leo yale ni majuto.
Sasa lazima ujutie.
Angejibu yale ni majuto. Kwa hiyo utajutia kwa nini nimezaa?
Sasa umezaa, kwa nini umepotea?
Hivyo wewe una sifa ya kuwa mzazi.
Hamna, utajutia kwa nini mtoto wako apotea?
Wewe una sifa ya kuwa mzazi. Kazi ya Mungu.
Sio kazi ya Mungu, lazima uumie.
Unajutia kazi ya Mungu?
Lazima uumie, kwani wewe uumii?
Sasa kuna kuumia na kuna majuto. Unajua Bato, huyu unaomuhoji, unajua ni mtu ambaye ameshasomea propaganda.
Umesomea wapi propaganda wewe bwana?
Uniwezi.
Wewe ndio unataka kunipiga propaganda mimi.
Nimeshakwambia wewe uniwezi kwenye ngo hizo. Mimi nimesema maisha ya Chama ndani ya Yanga ni mafupi kwa sababu Chama amesaini kandarasi ya mwaka mmoja ndani ya Yanga. Tafsiri yake nini? Tangu amejiunga na Yanga mpaka sasa ana miezi mingapi? 6, si ndio? Na mpaka sasa ili miezi 6 itimie bado mechi 10 na ngapi? Mechi 10 na ngapi?
Sasa ndio hiyo miezi 6 ikiisha ndio shughuli imeisha.
Ngoja, mechi 10 na ngapi?
Bado mechi kama 10 na ngapi?
Hapo ndo niliposema mimi maisha yake ni mafupi, lakini sikusema kwamba maisha ya Chama ni maisha ya majuto ndani ya Yanga Sport Club.
Sasa hiyo miezi 6 akimaliza shughuli bye bye.
Wewe ndio umesema.
Kwa hiyo sasa hivi anajuta.
Wewe
Anajuta ndani ya Yanga Africa.
ndio unasema. Wewe ndio unasema.
Sasa wewe unasema maisha ya majuto, sema majuto hana maisha marefu.
Maisha mafupi. Kwani huje kuona mchezaji?
Sasa sehemu ikiwa maisha
Ngoja basi, ngoja. Kwani Hafiz Konkoni maisha yake yalikuwa marefu ndani ya Yanga?
mafupi.
Sasa alijuta.
Sasa baada ya mambo kuwa mabaya, mambo yakiwa magumu.
Ngoja, ngoja basi.
Sasa kama unaenda kusaini kwenye timu haivuki kwenda robo finali, unajuta Dosa,
Ngoja basi, ngoja basi. Hakuna timu zote. So Tanzania, ngoja, Afrika ina nchi ngapi?
Umeenda kucheza Yanga haijavuka hatua ya robo finali, unajuta?
Ngoja basi Bato. Afrika ina nchi ngapi?
Nyingi.
50 na ngapi?
Nyingi.
Timu zote zimefuzu robo finali.
Tunazungumzia Yanga Africa sababu tunasema
Angoja basi, timu zote zimefuzu robo finali.
tunazungumzia Yanga.
Hayo ndio maisha ya mpira mdogo wangu. Hey.
Lakini mmejinasibu sana nyumbani, wanakuambia kwamba gusa achia twende kwao. Iliko ile nani kwa Mkapa hiyo.
Tumemaliza.
Gusa achia twende kwao.
Tumemaliza.
Sasa hivi mnasemaje?
Lakini bado waambie wana Simba, ukamwambie Elia Mpanzu. Kuna namna moja sana Elia Mpanzu anawakosea wana Simba.
Kivipi?
Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye mimi namuona kama vile mbinafsi ndani ya timu yake. Ni mchezaji ambaye nikimwangalia ni mchezaji ambaye anatamani kufunga muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo nimwambie haya sio maisha ya mpira. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa anachokifanya ifikie wakati sasa lazima abadilike, aamue kucheza na wenzake. Kufunga peke yake sio kwamba Simba ndio itakuwa imefanyaje.
Kumbe muda mwingine Dossa unaumia mchezaji wa Simba akiwa hafungi. Wewe ndugu yangu wewe.
Wewe ndio umesema basi.
Yaani mchezaji wa Simba akiwa hafungi huko.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Kwa Dossa, shukrani.
Asante sana.